Hello vipenzi, habari, karibu tena katika chaneli yako nzuri unaipenda. Na leo tutazungumzia jambo moja ambalo watu wengi wamekuwa wakilihisi, ambapo tutazungumzia katika mada mbili. Na la kwanza ni hali ya jicho kucheza, ima la kushoto ama la kulia, lakini pia mtu kuwa na hali ile ya kuhisi jambo na likawa limetokea, ama kuwa na uzito wa jambo fulani, ama kupatwa na uhisia katika jambo fulani. Mara nyingi watu wengi inawatokea sana hii hali, lakini wanakuwa hawaitilii mkazo. Kwa hiyo mara nyingine huwa na majuto baadaye ya kufikiria kwamba jambo hili nililiwaza kabla halijatokea. Mathalani, mtu unataka kwenda sehemu, alafu mwili wako ukawa ni mzito sana wa kufanya jambo lile, ama ukawa una wasiwasi wa kufanya jambo hilo, basi ni vizuri zaidi ukasikiliza ile attention ya ndani yako, kwa sababu mara nyingi watu wengi wamepewa vipawa katika maisha yao. Kwa hiyo wana ile attention ya kusikia kitu kwa ndani. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye umepewa kipawa cha namna hiyo na hausikilizi attention yako ile ya ndani, basi mara nyingi huwa ni mtu ambaye unakumbwa na matatizo, lakini baadaye unakuwa na majuto. Mfano, kama unataka kuanzisha biashara, ukawa na wasiwasi, biashara hii itayumba, itakuwa hivi, lakini ni kweli baadaye biashara hiyo inayumba. Ama ukawa na wasiwasi kwamba nikitaka kutoka leo nisitoke, nisiende sehemu fulani, nisiende katika sherehe fulani, nisiende kujumuika na watu fulani, baadaye ukapata na kitu ambacho kinakukera kule, ama ukapata matatizo kadha wa kadha, ama ukapata shida mbalimbali. Kwa hiyo jambo hilo huwa linatokea kwa kutokusikiliza sauti yako ile ya ndani. Kama wewe ni mtu ambaye mara nyingi unapatwa na hali kama hiyo, anza kufuatilia sauti yako ya ndani kuanzia sasa. Ikiwa unaona jambo lolote, unahisi kitu chochote kinakuwa na uzito, unaona kabisa kuna kitu kinakwambia usiende, usifanye, usimsikilize, usithubutu, na ukafanya kisha ukapata matatizo mengine ama kutokuwa na faida katika jambo lile, basi jaribu sana kusikiliza sauti yako ndani, kwa sababu inavyoonekana we ni mtu ambaye una kipawa cha kuweza kutambua sauti yako ya ndani inasema nini na ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo utakapokuwa ni mtu wa kufuatilia hisia na sauti yako ya ndani, utaona mambo yamekunyokea. Na mara nyingi penda kujiuliza kupitia sauti yako ya ndani. Je, nikienda sehemu hii ni sawa? Unapenda kujisikilizia kisha utajipa majibu mwenyewe kwamba sehemu hii ni sawa. Ukishaona sehemu hii ni sawa, basi utakwenda katika sehemu hiyo ama utaliendea lile jambo ambalo unaona linakupeleka. Lakini pia ukaona sauti yako ya ndani inakuwa na masito sana na uzito mkubwa, jaribu kuacha jambo hilo, kwa sababu watu waliopewa kipawa cha sauti ya ndani mara nyingi wanakuwa na majuto baada ya kutokusikiliza sauti zao. Lakini pia katika upande mwingine nitazungumzia hisia za viungo vya mwili ikiwemo jicho la kulia ama jicho la kushoto kucheza. Mara nyingi watu wamekuwa wakiwa na maswali pia, kwa nini jicho langu la kulia linacheza sana, kwa nini jicho langu la kushoto linacheza sana. Kwa tamaduni zetu sisi za Kiafrika kunakuwa na dhana nyingi nyingi tofauti mbalimbali, wengine watasema hivi na wengine watasema vile. Lakini katika hali ya asili ama kiuhalisia, viungo vya mwili vinaweza kutoa ishara nyingi mbalimbali, kitu gani kinakwenda kufanyika ama kitu gani kinakwenda kutokea. Kwa mfano, katika upande wa jicho la kulia mara nyingi huashiria heri, huashiria huzuni ya furaha. Nikisema huzuni ya furaha ni machozi ya furaha, yaani mambo ya heri, kupatwa na mambo ya heri, kufanikiwa, kulia kwa heri. Ukishawahi kumuona mtu analia kwa heri, ni mtu ambaye analia machozi ya furaha. Kwa hiyo kama jicho lako la kulia linakuwa linacheza, mara nyingi tegemea mambo ya heri, mambo ya furaha na vitu vingine vizuri vizuri. Lakini pia kama jicho lako la kushoto linakuwa linacheza, linaashiria pia kutokuwa na hali ya uzuri kwa kiasi ama mambo yako kidogo hayako sawa. Kwa hiyo unapoona jicho lako la kulia linakuwa linacheza, basi tegemea mambo mazuri, mambo ya heri, mambo yenye kuvutia. Lakini si katika macho tu, kuna baadhi ya vitu vingine katika mwili hueleza uashiria ya hali iliyopo kwako kwa sasa. Lakini kwa leo tumezungumzia kuhusiana na ile sauti yako ya ndani ya asili ya kujisikiliza wewe mwenyewe peke yako, lakini pia tukazungumzia ishara za jicho la kulia, lakini pia tukazungumzia ishara za jicho la kushoto. Katika ishara za jicho za kushoto sijazungumzia sana kwa undani, lakini hapa naweza nikazungumzia kwamba ni mambo yako kutokuwa kwenda sawasawa vizuri zaidi. Haimaanishi kwamba utakumbwa na matatizo makubwa, hapana, lakini unaweza kawa ni yale matarajio ya mambo yako. Mfano kama uliwaza kufungua biashara, ikawa kidogo imekuwa haina uchangamfu, uliwaza kufanya mambo kadha kadha, unawaza safari ile kidogo ikawa haina matokeo. Lakini pia hata kama ilikuwa ni mambo ya kazi, uliomba kazi, kazi yako kidogo ikawa itakuwa ni mtihani kidogo. Lakini pia kama ni mtu ambaye ulitegemea matarajio fulani, ila pia katika uchezaji wa macho inategemea na muda ambao macho yako hayo yanacheza, angalau kwa muda wa siku kadha wa kadha. Ingawa pia kucheza kwa macho, haijalishi jicho la kulia, jicho la kushoto, huwa pia kuna sababu za kitaalamu ama sababu za kiafya zaidi. Si tu kwamba utaona viungo vyako vya mwili vimecheza, iwe ni mkono, iwe ni macho, iwe ni nyama za mwili kucheza, iwe nini. Kuna pia hali ya misuli katika mwili wako, kwa lugha nyingine ya kitaalamu, inaweza kusababisha hali hiyo. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kujali pia katika upande wa afya yako. Pale unapohisi tofauti yoyote katika mwili wako, kuangalia pia upande mwingine wa afya zaidi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipatwa na matatizo kadha wa kadha katika mwili wao, lakini wakaendekeza zaidi katika upande mwingine wa kudhani mambo mengine tofauti, lakini ukakuta mambo hayo yanajihusisha moja kwa moja na afya ya mwili ya kibinadamu katika hali ya kawaida, ikiwemo maradhi ya kitabibu zaidi, kihospitali zaidi. Kwa hiyo kuna dalili nyingine zinaweza zikafanana na ishara za kawaida tu tulizozizoea, lakini zikawa ni changamoto nyingine katika afya yako. Kwa hiyo kama ukaona hauna tatizo lolote katika mwili wako la kiafya, lakini ukawa unacheza na jicho la kulia mara kwa mara, nyama za mwili kucheza, tegemea kabisa kwamba una ile sauti ya ndani ambayo inakupa ishara za wewe kujua kwamba hiki ni kitu gani, kitu gani kinakwenda kufanyika, kitu gani kinakwenda kutokea. Ila shida inakuja tu pale tu ambapo hauelewi kwamba hizi ishara ni za aina gani. Kwa hiyo utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, unaweza ukapata pia huzuni kwa kuwaza, kwa sababu watu wengi sana wanapitia hiyo hali ya hali hiyo katika mwili, mara macho kucheza, viungo vya mwili kucheza na kadhalika. Kwa hiyo kwa leo nimekuelewesha jinsi gani unavyoweza kusikiliza sauti yako ya ndani, lakini pia ishara za jicho la kulia ama kushoto kucheza ama viungo vingine vinavyoweza kuashiria hali iliyopo kwa sasa katika maisha yako. Nadhani utakuwa umenielewa. Ikiwa una swali, maoni, ushauri, unaweza ukaandika hapo. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado hajasubscribe, subscribe hapo ili uweze kujumuika nami mara kwa mara katika mafunzo yangu tena. Bye.